Okubeera wamu mu kubeerawo kwa Katonda.
Haleluya.
Amen.
Furaha ingine minakuona pale, minamshukuru Mungu.
Essanyu eddala neebaza Katonda kubanga nkulabyawo.
Na furaha tena tunaona Papa Bienvenu iko complet leo.
Tulaba Papa Bienvenu ali wamu ne mukazi we.
Tunaona mama yetu Mama Rebeka.
Tulasamuza mama waffe Mama Rebeka.
Tunafurahi sana na Mungu awabariki sana.
Tuli basanyufu nnyo ne Mukama abawe omukisa.
Haleluya.
Amen.
Mioyo inajaa na furaha.
Ly'essanyu eryo.
Asante kwa mchungaji wetu.
Weebale omukulembeze waffe.
Asante kwa mtu wa Mungu Bienvenu Wanzire.
Weebale nnyo omuweereza wa Katonda Bienvenu.
Asante kwa mtu wa Mungu Pastor Deo.
Weebale nnyo Pastor Deo omuweereza wa Katonda.
Asante kwa kanisa yote nzima.
Twebaza kanisa yonna enamba.
Kwani unakuja kumshukuru Mungu, kumuinua Mungu
kubanga ozze kuyimusa Katonda
na kusikia neno lake.
N'okuwulira ekigambo kye.
Haleluya.
Amen.
Saa yetu ilishaenda sana.
Essaawa zaffe zigenze nnyo.
Hii iko saa vile haitembee mzuri.
Saa yaffe tetambula bulungi naye.
Tulishakuwa midi hapa.
Tuli mu ssaawa 6 kati.
Ndio maana tutasema kwa dakika chache.
Tugenda kwogera mu dakiika ntono nnyo.
Kwa kugomboa muda.
Okutwaliriza obudde.
Tunakuomba utufate na makini sana.
Tukusaba otugobere nnyo n'amagezi nnyo.
Haleluya.
Amen.
Tutasimama kwa kusoma maandiko matakatifu.
Tugenda yimirira osoma ekigambo ekitukuvu.
Tutasoma kitabu ya Yohane Mbatizaji.
Tugenda soma ekitabo kya Yokaana.
Ya Yohane.
Yokaana.
Yohane chapter ya kwanza.
Yohane ensuula esooka.
19
Ensuula esooka essula ya 19
mpaka 23.
Okuva ku lwa 19 paka 23.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Tugenda soma mu linnya lya Yesu.
Voici le témoignage de Jean. Lorsque les Juifs envoyèrent de Jérusalem des sacrificateurs et des Lévites pour lui demander, Toi, qui es-tu? Il déclara et ne le nia point. Il déclara qu'il n'était pas le Christ. Et ils lui demandèrent, Quoi donc? Es-tu Élie? Il dit, Je ne le suis point. Es-tu le prophète? Et il répondit, Non. Ils lui dirent alors, Qui es-tu? Afin que nous donnions une réponse à ceux qui nous ont envoyés. Que dis-tu de toi-même? Moi, dit-il, je suis la voix de celui qui crie dans le désert, aplanissez les chemins du Seigneur, comme a dit Esaïe le prophète. Parole du Seigneur. Alléluia.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Mukama atuwe nnyo omukisa.
Asubuhi ya leo kwa neema la Mungu
Ku makya ga lw'ekisa kya Katonda
tutasemea kichwa neno inasema
tugenda kwogera ku mutwe ogugamba bwe guti:
USHUHUDA ya Yohane Mubatizaji.
Obujulizi obw'omubatiza Yowaana.
USHUHUDA ya Yohane Mubatizaji,
Obujulizi obw'omubatiza Yowaana,
wala le témoignage de Jean Baptiste.
Oba obujulizi obwa Yowaana Omubatiza.
Njuu ya nini au maana gani tunapaswa kusemea ushuhuda?
Lwaki twogera ku bujulizi?
Ushuhuda ni kitu ya muhimu sana katika maisha ya imani.
Obujulizi kintu kya makulu nnyo mu kaseera k'okukkiriza.
Ushuhuda ni kitu kubwa sana
Kintu kya makulu nnyo
katika maisha ya kiroho.
Mu nsi ey'omwoyo.
Kila Mkristo, kila mtoto wa Mungu
Buli mwana wa Katonda
anapaswa kuwa na ushuhuda mzuri.
Alimenti okuba n'obujulizi obulungi.
Nimefurahi sana kuona Mama Rebeka anasema
Nsanyuse nnyo nga ndaba Mama Rebeka agamba
amekuja anakuta mume wake na ushuhuda mzuri.
Nti azze n'asanga bba wange alina obujulizi obulungi.
Hakuna kitu kia maana sana duniani katika maisha ya Mkristo
Teri kintu kyamakulu nnyo wano ku nsi mu nsi ey'omwoyo Ng'obujulizi.
sa vile ushuhuda. Kwa sababu mpendwa, Kumbele ya Mungu, wakati Bwana Yesu atakuja kutuchukua kule mbingu kwenye tutaenda, hatutaenda na macheo, hapana.
Kubanga Mu maaso ga Katonda, Yesu bw'anajja okututwala mu ggulu gye tugenda olaga, Tetugenda gana bintu birala.
Hatutaenda kusema tuko bapasta, hapana.
Tetugenda gamba tuli bapasita, nedda.
Sitaenda kule kusema miko mtume, hapana.
Tugamba nze zinge ndi muweereza, nedda.
Lakini ndaenda kwa Yesu na ushuhuda yangu.
Naye ngenda agenda mu maaso ga Yesu N'obujulizi bwe.
Utaenda kwa Bwana na matendo zako na kazi umeweza kufanya katika dunia.
Ogenda genda kwa Mukama waffe n'ebikolwa byo n'omulimu gwazosobola okukola Wano ku nsi.
Haleluya.
Amen.
Ushuhuda ni kitu ya muhimu sana.
Obujulizi kintu kya makulu nnyo.
Bwana Yesu wakati alifika hapa dunia,
Yesu bwe yatuuka wano ku nsi,
naye aliweza kujiuliza kwa ajili ya ushuhuda.
Naye yeebuuza yagira ku ngeri y'obujulizi.
Ni kwa kukwambia kama ushuhuda ni kitu kubwa sana.
Kugamba nti obujulizi kintu kya makulu nnyo.
Bwana Yesu ametenda miujiza,
Yesu yakola ebyamagero, yabuulira,
amehubiri, amefanya vitu vya mingi sana.
Yakola ebintu bingi nnyo.
Lakini wakati mmoja hivi anatembea na bamitume,
Naye bwe yatambulanga n'abaweereza be,
akasimama akabauliza,
n'ayimirira n'ababuuza, mungambe, mumbuulire,
muniambie, Bwana uniambie, batu banasema nini njuu yangu?
Abantu banjogerako ki ku lwange?
Haleluya.
Amen.
Ule ni Bwana Yesu, muumbaji wa mbingu na nchi, muumbaji wa batu bote, Anajiuliza kwa ajili ya ushuhuda yake.
Oyo ye Mukama waffe Yesu, eyatonda eggulu n'ensi, eyatonda abantu bonna. Yeebuuza Yeebuuza abantu bamwogerako ki.
Anaambia bamitume, anaambia banafunzi, batu banasema nini njuu yangu?
Yabuuka yagamba abaweereza be, n'agamba abaweereza be, Abantu banjogerako ki ku lwange?
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, minakuuliza kama unakamataka wakati ya wewe kujiuliza batu banasema nini njuu yako?
Omwagalwa, njagala nkubuuze nti okwata akadde okwebuuza nga ggwe Abantu banjogerako ki nga nze ku lwange?
Mchungaji wako anasemaka nini njuu yako?
Omukulembeze ayogerako ki ku ggwe?
Mume wako au mke wako anasemaka nini njuu yako?
Omwami we oba mukyala we akwogerako ki?
Wakati anakuona
Bw'akulaba,
iko na picha gani
alina kifaananyi ki kyasobola okunnyonnyola abantu
kufatana na matendo yako?
Tukwatagana ebikolwa byo?
Hapa Bwana Yesu anauliza, unasema mimi ni nani?
Wano Mukama waffe Yesu yabuuza, Abantu bangamba nti nze ani?
Bakamujibu kusema, batu bingine banasema wewe ni Eliya, aba banasema wewe ni Yeremia,
Ne bamuddamu bwa bati, abantu bagamba nti gwe Eriya, gwe bagamba nti gwe Yeremiya,
bingine banasema ni nabii tu.
Abamu bagamba oli nabbi.
Haleluya.
Amen.
Na ukasikia ushuhuda jinsi batu balikuwa banasema kwa ajili ya Yesu, utasikia kama ilikuwa ushuhuda mzuri.
Bw'owulira obujulizi obwo ng'abantu bali boogera ku Yesu, Owulira nti bwali bujulizi bulungi.
Banamwona sa vile nabii, banamwona sa vile Eliya, banamwona sa vile Yeremia.
Bamulabanga nabbi, bamulabanga Eriya, Bamulabanga nabbi Yeremiya.
Ilikuwa ushuhuda mzuri.
Bwali bujulizi bulungi. Amen.
Na tena kabauliza
Abantu ne bababuuza,
kusema ndio batu banasema vile kwa ajili yangu, lakini nyiye ambayo muko minatembea nao
abantu bagamba bwe batyo ku lwange, naye mmwe mwentambula nabo munjogerako muki?
munasema kama mimi ni nani?
Mmwe munjogerako mumpita ani?
Haleluya.
Amen.
Pale ni ushuhuda ya mbali,
Bujulizi obwewala, bujulizi obwa buli muntu,
ushuhuda ya kila mtu, lakini kindani ndani Yesu anauliza cercle yake, anauliza batu yake, kikundi yake,
naye munda mu ye Yesu yabuuza abantu b'atambula nabo,
bao banasema nini kwa ajili yake?
Munjogerako ki ku lwange?
Haleluya.
Amen.
Ushuhuda ya mzuri ni ya mtu mwenye iko karibu yako.
Obujulizi obulungi Obujulizi obulungi ye muntu ali okumpi naawe.
Unaweza toka munjia, unaweza enda hata kukanisa na unaonesha kama uko mtu mzuri, unaonesha kama unatendaka mzuri, lakini batu benye biko kando kando, bale ambao biko karibu yako banaweza kujua vizuri.
Osobola okuva mu kkubo, osobola okugenda ku kkanisa ne weeraga nti oli muntu mulungi, kulaga nti okola birungi, naye abantu abali kumpi naawe, abantu abali kumpi naawe Basobola okutegeera obulungi.
Haleluya.
Amen.
Na Petero akakamata kauli kusema,
Awo bennyini ne bayogera bwe bati, Peetero n'agamba bw'ati,
akasema, weye uko Kristo,
n'amugamba nti gwe Kristo,
mwana wa Mungu aliyoishi.
Oyo owa Katonda ow'omu ggulu.
Unaona ushuhuda ambayo wanafunzi wa Yesu au wa mitume
Olaba obujulizi abaweereza ba Katonda bwe baali balina
balikuwa nayo kwa ajili yake.
Ku lulwe.
Yeye iko Mpakaliwa mafuta wa Mungu.
Yeeyo eyafukibwako amafuta owa Katonda.
Yeye iko mwana wa Mungu aliyoishi.
Oyo omwana wa Katonda abeera emirembe n'emirembe.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema ushuhuda ni kitu kubwa sana.
Kukugamba nti obujulizi kintu kya makulu nnyo.
Mbele Bwana Yesu aende mbingu,
Nga Yesu tanaba agenda mu ggulu,
aliweza kuambia wa mitume, akabambia, musitoke kwanza, mubakie kwanza hapa, mwikale kwanza hapa, na mutapokea nguvu, mutapokea nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu itakuya juu yenu, na mkisha pokea ile nguvu mutakuwa bashahidi yangu.
yagamba abaweereza be, n'abagamba bw'ati, temuvaawo, musooke mubeere awo, mutuule awo, mujja kufuna amaanyi, mujja kufuna amaanyi, amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu gagenda kujja ku lwammwe. Bwe munaafuna amaanyi ago, Mujja kuba abayimbi bange.
Ni kusema mutanishuhudia.
Kugamba nti mujja kuba abajulizi be.
Sasa Bwana Yesu anasema ile ushuhuda haitaanza mali popote, hapana,
Yesu n'agamba bw'ati, obujulizi obwo temugenda kukkiriza kugenda ewala,
itaanzia Yerusalemu
bugenda atandikira Yerusaalemi,
na itaenda Yudaya,
ne bugenda awalala,
kisha inaenda Samaria, na itafika sasa mali popote
awo ne bugenda e Samaliya, awo bugenda kusansaana ensi yonna,
katika ulimwengu nzima.
Mu nsi yonna.
Haleluya.
Amen.
Njuu ya nini Yesu anasema mtakuwa bashahidi yangu?
Ku lwaki Yesu yagamba nti mugenda kuba abajulizi bange?
Kuanzia kwanza Yerusalemu.
Okutandikira Yerusaalemi.
Ni pale kwenye aliweza kutumika,
Nti awo yali akolera,
ndio kwenye banapasha kumshuhudia.
Awo we baali bamumanyi ennyo.
Haleluya.
Amen.
Hautakuja kutuonesha kama uko mtu mzuri
Togenda kujja otulage nti oli muntu mulungi
kama mke wako anakuonaka mtu mubaya sana,
naye nga mukyala we akulaba ng'omuntu omubi,
kama mume wako anakuonaka mtu mubaya sana,
baawe akulaba oli muntu mubi,
kama baba yako au mama yako iko na ushuhuda mubaya juu yako,
oba maama wo oba maama wo alina obujulizi obubi ku lulwo.
kwani banakujua mzuri.
Ku lwaki bakumanyi bulungi?
Mwanzie kwanza katika Yerusalemu.
Mutandikire Yerusaalemi.
Haleluya.
Amen.
Kusema kuanzia ushuhuda katika Yerusalemu
Okugamba nti mutandikire Yerusaalemi
ni ushuhuda ya kando kando,
nti awo wenyininyini we yali atandikira,
ni ya mali kwenye unaishi.
Awo we yali abeera.
Manake kwa kusema vingine ni kusema kama ni ushuhuda ya mtu ye peke kwanza.
Kubanga okugamba ebirala Obujulizi obw'omuntu ye kennyini bwe busookerwako.
Wakati unajishuhudia we peke,
Ge kennyini weewaako obujulizi,
unajiulizaka wewe ni nani?
Weebuuza gwani.
Haleluya.
Amen.
Unajiulizaka Bwana akirudi leo
Weebuuza Mukama waffe bw'akomawo leero
utaenda au hautaenda?
Ojja genda mu ggulu oba toogende?
Ile ni ushuhuda yako we peke.
Bujulizi bubwo gwe wekka.
Ndio sisi tunaweza sema huyu ni mtu mtulivu sana, huyu ni mtu mzuri sana, lakini ndani mwako zamiri yako
Kyobola sobola ogamba ffe oyo muntu mugumiikiriza nnyo, oyo muntu mulungi nnyo, naye munda mu ggwe ebyama byennyini
iko inakusambisha
byo byennyini bye bikusalira nga bikugamba bwe biti,
na inakwambia Yesu akirudi leo hautaona mbingu, hapana.
Yesu bw'akomawo leero Togenda alaba ggulu nedda.
Haleluya.
Amen.
Yerusalemu, Yudaya, Samaria na mali popote katika dunia.
Yerusaalemi, mu Yuda, Samaliya N'ensi yonna.
Ni kusema tunapaswa kutengeneza ushuhuda yetu
Tulime nti otereeza obujulizi byaffe
kuanzia kwetu si peke, Tunapaswa kuitikisha kama tuna ushuhuda mzuri,
okutandikira ku ffe bennyini. Tutegeeze nti ffe tulina obujulizi obulungi,
na tena batu benye banatuzungulukia nabo banapaswa kuwa na ushuhuda mzuri, na kisha mali popote tutapita tunapaswa kuonesha kama sisi ni watoto wa Mungu,
n'abantu abatwetoolodde babe n'obujulizi obulungi, n'ebifo bye tunaalaganga yonna tumende okulaga nti tuli baana ba Katonda,
kama sisi ni waaminifu, kama tulisha kumkubali Bwana Yesu sa vile Bwana na Mwokozi wetu.
ffe tuli bakkiriza, twakkiriza Yesu Nga Mukama w'omulokozi bwaffe.
Mpendwa, tutengeneza ushuhuda.
Tutereze obujulizi bwaffe. Amen.
Sasa njuu ya nini tunafunzwa kwa ajili ya ushuhuda ya Yohane Mbatizaji?
Lwaki tusomesebwa ku bujulizi obwa Yokaana Omubatiza?
Ni kusema Yohane iko katika miongoni ya batu
Kwe kugamba bwe tuti, Yowaana yali wakati mu bantu
ambao bametutangulia katika maisha ya imani.
Abaali batambula mu bulamu bw'okukkiriza.
Anaweza kuwa mfano kwetu.
Asobola okuba kabaka ku side yaffe.
Haleluya.
Amen.
Anaweza kuwa mfano kwetu.
Bisobola okuba ekyokulabirwako.
Ndio maana tutaenda sasa kuchunguza maisha yake.
Kyova olaba tugenda kwetegereza obulamu bwe.
Yohane Mubatiza aliweza kuishi namna gani?
Yowaana Omubatiza yasobola kubeerawo atya?
Ushuhuda yake ilikuwa gani?
Obujulizi bwali butya?
Na hapa Biblia au neno la Mungu iko inakazia pale, inasema, angalia ushuhuda ya Yohane.
Wano ekigambo kya kigamba nga bagamba bwe wati, Tunuulira obujulizi bwa Yowaana.
Wakati Bayahudi baliweza kutuma batu,
Nga bamaze okusindika abantu,
balituma wakohani,
batuma bakabaka, bakabona,
balituma Balewi, bakaenda kumuuliza, wewe ni nani?
batuma Abaleevi, ne bamubuuza, Gwe gwani?
Haleluya.
Amen.
Manake balikuwa banapenda bajua ushuhuda wake,
Baali baagala bategeere obujulizi bwe,
baliweza kuona déjà matendo yake,
balabe ebikolwa bye,
kuona mission yake namna gani alikuwa anatumika, kuona ujumbe gani Yohane Mbatizaji alikuya najo.
okulaba ensonga ezaali ki, Kubikkulirwa ki Yokaana Omubatiza kwe yajja nakwo.
Sasa banatuma kundi ya batu kumuuliza,
Ne batuma ekigurupu ky'abantu okumubuuza,
sasa utwambie wewe ni nani?
Jangu otubulire gwani.
Kitu ya kwanza banamuuliza,
Ekintu kyokubiri kye bamubuuza,
wewe ni nani?
Gwani?
Balikuwa banapenda bajue, kuona matendo yake, kama yeye njo Kristo mwana wa Mungu.
Bali baagala bategeere, okulaba ebikolwa bye, Obanga yeye Kristo omwana wa Katonda.
Biblia inatikisha kama Yohane akakatala,
Bayibuli etugamba bweti, Yowaana n'agaana,
akabisha kusema mimi siko mwana wa Mungu,
nze siri mwana wa Katonda,
mimi siko Kristo, siko Messi, hapana.
Nze siri mulokozi, nedda.
Haleluya.
Amen.
Manake Yohane Mbatizaji
Yowaana Omubatiza
alipenda kubakia kufasi yake,
yagala asigale mu kifo kye,
yeye sa vile mjumba wa Mungu,
nga ye omujulizi wa Katonda Yesu,
yeye sa vile mtumishi wa Mungu.
Ng'omuweereza wa Katonda.
Hakupenda kukamata fasi ya bwana wake,
Teyagala kutwala kifo kya mukama we,
hakupenda kukamata fasi ya Bwana Yesu.
Teyagala kutwala kifo kya mukama waffe Yesu.
Njo ushuhuda ya kwanza tunaona katika maisha ya Yohane,
Bwe bujulizi obusooka mu bulamu bwa Yowaana,
alichunga fasi yake.
Yakuuma ekifo kye.
Masiku ya leo mpendwa, katika kanisa, katika ulimwengu,
Ku lunaku lwaleero omwagalwa, munda mu kanisa, munda mu nsi mwe tuli,
bajumbe ba mingi
obujulizi bwa mingi bwa bungi
banapenda sasa kukamata fasi ya Bwana.
Abantu bannyo baagala okutwala ebifo bya bakama baabwe.
Ndiyo ni mtumishi wa Mungu,
Mazima muweereza wa Katonda,
ndiyo anapata ujumbe kutoka kwa Mungu, ndiyo iko anahubiri.
yafuna okubikkulirwa okuva okwa Katonda, Abuulira enjiri.
Sasa wakati moya hivi
Mu kaseera kamwe kati
anajiona kama haiko tena mtu,
yeerabanga akasaana takyali muntu, Yeefuula nga Yesu.
anakuwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Na katika nchi ya Kongo tunaona batu ba mingi sa vile,
Mu nsi y'e Kongo tulaba abantu bangi nnyo.
Kuko mutu anakuya sa vile mtumishi
Waliwo ajja ng'omuweereza,
na kisha anaanza kujiita Mungu,
n'atandika ate okubeera nga yeeyita Katonda, Abantu batandike okumusinza.
batu baanze kumwabudu. Anatoka kufasi yake ya mjumbe,
Avudde ku kifo kye eky'omuweereza, N'abeera Katonda.
anakuwa Mungu. Mungu gani mwenye iko anakula bugali sashie?
Katonda kyo ali kulya akawunga buli kaseera?
Mutu Mungu gani mwenye iko anakufa sashie?
Katonda kyo ya afa ng'afa bwe tufa, Nga teri kuzuukira.
Na hakuna ufufuko. Haleluya.
Amen.
Bakia kufasi yako.
Sigala mu kifo kyo. Amen.
Ushuhuda ya mtumishi
Obujulizi bw'omuweereza
ni ya kubakia kufasi yake na kuachia Bwana fasi yake.
oyo asigala ku kifo kye, Alekere mukama we ekifo kye.
Kuna bamingi masiku ya leo Mungu anabatumikisha, banatenda miujiza,
Abantu bangi ennaku zino Katonda abakozesa n'abakolera ebyamagero,
sasa banaanza kukamata fasi ya Bwana,
batandika okufuna ebifo bya mukama waffe,
banawaza abo njo bako banatenda miujiza kwa nguvu yao,
nti be bakola ebyamagero ku maanyi gaabwe.
Na yote yenye tunatenda, Mungu njo anatuwezesha.
Byonna bye tukola, Katonda byonna yatusoboseza. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kama Mungu anakupatia zawadi fulani,
Katonda aba akuwadde ekirabo ekimu,
saa ingine uko nabii katika kanisa la Mungu,
mu kaseera akamu osobola okuba oli nabbi mu kanisa ya Katonda,
Saa ingine uko na zawadi, uko na neema ya kuponya magonjwa.
Olina ekisa ekyokusabira abantu ne bawona.
Usijue kama ni kwa nguvu yako, hapana.
Tolowooza nti ago maanyi go, nedda.
Usianze kujitapatapa, hapana.
Totandika kwetwala nti oli w'amaanyi.
Kwani Mungu njo iko anatenda kupitia wewe.
Katonda yalikola okuyita mu ggwe. Amen.
Usikamate fasi ya Mungu, hapana.
Tokwata kifo kya Katonda, nedda.
Ile ni somo kubwa sana.
Ekyo kintu kya makulu nnyo.
Tunafunzwa kupitia maisha
Kye tusomesebwa okuyita mu bulamu
ya Yohana.
Okuyita mu bulamu bwa Yowaana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Na wakati mtu anapenda kukamata fasi ya Mungu,
Omuntu bw'ayagala okutuula ekifo kya Katonda,
iko anazuiza batu bingine bamuona Mungu.
Aziyiza abantu abalala okulaba Katonda.
Ushuhuda yetu mpendwa inapaswa kuwa ya kuonesha Mungu.
Obujulizi bwaffe bulimu nti okuba Obw'okulaga Katonda ekitiibwa.
Ni kusema wakati mtu anakuona
Omuntu nga bw'akulaba
namna unaishi, kuona tabia yako, kuona hali yako, aone Mungu mzima ndani mwako.
engeri gy'obeeramu, empisa zo, embeera zo, Alabe Katonda omulamba munda mu ggwe. Amen.
Aone kama huyu haiko yeye njo anaishi tena.
Alabe nti ono
Aone kama Bwana Yesu njo mwenye iko anaishi ndani mwake.
Alabe nti Mukama waffe Yesu abeera munda mu ggwe.
Matendo yetu inapaswa kuonesha Mungu.
Ebikolwa byaffe birimu nti okuba nga biraga Katonda ekitiibwa.
Kuna batu ba mingi bako na lazima ya kumwona Yesu.
Bantu bangi baagala balabe Yesu.
Wakati batu bako na lazima ya kuona Yesu,
Ng'abantu baagala bayayanira Yesu,
banapaswa kumwona kupitia wewe.
Balime nti okumulaba okuyita mu ggwe.
Ni kupitia ushuhuda yako.
Okuyita ku bujulizi bwo.
Kupitia ushuhuda yako unaweza kusensibilize batu, unaweza kukokota batu kanisani.
Okuyita mu bujulizi bwo Osobola okusikiriza abantu okujja mu kkanisa.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa mke, bwana yako aombaka Mungu hapana,
Osobola okuba omukyala, Katonda bawo tasaba Katonda, nedda.
bwana yako aingiaka kanisa hapana, Lakini kama uko na tabia mzuri, ule bwana mwenye iko na lazima kuona Yesu
Bawo tayingira mu kkanisa. Naye obanga olina empisa ennungi, oyo omusajja ayagala okulaba Yesu
atamuonea kupitia matendo yako, Na ni mahubiri kabisa, unaweza kumkokota kanisani,
ajja kumulaba okuyita mu bikolwa bye. Okumulya kosobola okumusikiriza okujja mu kkanisa,
naye anakuwa Mkristo sawa.
Naye n'asobola okubeera Mukristaayo nga ggwe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapasha kuendelesha kutangaza injili
Olime nti okwegezayo okuwulira enje ekigambo kya Katonda Okuyita mu bujulizi bwaffe.
kupitia ushuhuda yetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Hata kama unatumikaka
Niwobanga okola
katika ofisi yako, hata kama unaujishaka mali kwenye unaujishaka,
mu ofiisi yo, obanga olina by'otunda, gyonna gy'okolera,
unapashwa kuwa na ushuhuda mzuri,
olime nti okuba n'obujulizi obulungi.
Kwani Unaweza kukokota batu benye biko kando kando yako,
Ku lwaki? Osobola okusikiriza abantu bali kumpi naawe,
nabo banamwaminia Mungu.
Nabo ne bakkiriza Katonda.
Haleluya.
Amen.
Kuko batu bamingi banapenda kumwona Yesu,
Abantu bangi baagala okulaba Yesu,
lakini ushuhuda yetu inabazuiza kumwona Yesu.
Naye ng'obujulizi bwaffe bubaziyiza okulaba Katonda.
Zakayo alikuwa na lazima sana ya kumwona Yesu.
Zakayo yalina nga ayagala alabe Yesu.
Alitafuta namna gani aone Yesu,
Yanoonyanga gy'asobola okulabamu Yesu.
Akapanda kumuti njuu aone Yesu.
Yalinnya waggulu ku muti asobole okulaba Mukama waffe Yesu.
Kuna batu bamingi banakufa bako na lazima ya kuona Yesu,
Abantu bangi bafudde nga baagala okulaba Yesu,
lakini tunabazuiza kumwona Yesu.
Naye nga ffe bennyini abamuziyiza okulaba Yesu.
Na Bagreki nabo balikuja kwa Yesu.
Abaleevi nabo bajja wa Yesu.
Mbele bafika kwa Yesu, balikutanana na Filipo.
Nga tebanatuuka wa Yesu, Basinkana ne Firipo.
Bakamwambia Filipo, tunapashwa, tunapenda, tuna lazima ya kumwona Yesu.
Ne bagamba Firipo, twetaaga okulaba Yesu.
Na Filipo akubauzuiza pana,
Ne Firipo teyabagaana, nedda.
Akababeba kwa Bwana Yesu.
N'abatwala wa Mukama waffe Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ushuhuda ya pili kwa ajili ya maisha ya Yohane Mbatizaji
Obujulizi obwokubiri ku bulamu obwa Yohaana Omubatiza
ni ya kusema kama banamuuliza,
kugamba nti baamubuuza,
banamuuliza wewe ni nani?
Nti gwani?
Uko nabii?
Oli nabbi?
Uko Eliya?
Oli Eriya?
Anasema hapana, Mimi siko Eliya, hapana.
N'agamba nedda. Nze siri Eriya, nedda.
Mimi siko nabii, hapana.
Nze siri nabbi, nedda.
Na kwa kweli alikuwa nabii mkuu.
Ate ng'ebyaddala yali nabbi mukulu.
Yesu yeye peke anamshuhudia Yohane Mbatizaji, anasema
Yesu ye kennyini yagamba Yowaana Omubatiza nti
miongoni ya benye banazaliwa kwa mwanamke
abo bonna bonna abazaalibwa omukyala
hakuna mtu mkuu sa vile Yohane Mbatizaji.
Teri muntu mukulu nga Yowaana Omubatiza.
Yesu anasema vile kwa ajili ya Yohane.
Yesu kennyini yayogera bw'atyo ku ngeri ya Yowaana. Amen.
Yohane haiko mtu sa kawaida.
Yowaana yali omuntu ng'owa bulijjo.
Ni mtu mwenye anaona
Ye muntu yali alaba
namna gani tunatoka katika agano ya mbele
ngeri ki gyesobola okuva mu ndagaano ey'edda
tunaingia katika agano ya mpya.
Tusobole okuyingira mu ndagaano empya.
Manake yeye ndio anafanya remise reprise. Yeye ndio anapokea Yesu sasa.
Ye kati yeyanyiriza Yesu.
Kwani kuna banabii balimutangaza Yesu.
Bannabbi bangi abayogereza abalangirira Yesu.
Musa alitangaza Yesu.
Musa yagezaako okwogera ku Yesu.
Isaya alitangaza Yesu.
Isaaya n'ayogera ku Yesu.
Lakini habakuweza kumuona.
Naye tebagezaako kumulaba.
Yeye sasa anakuja anatengeneza njia ya Bwana
Naye ye kennyini Yokaana n'ajja n'atereeza ekkubo lya Yesu
na anamuonesha kubatu.
N'amulaga eri abantu.
Anasema angalia mwana kondoo wa Bwana.
Laba omwana gw'endiga ogwa Katonda.
Angalia mwana kondoo wa Bwana.
Laba omwana gw'endiga ogwa Katonda.
Haleluya.
Amen.
Kusema Yohane alikuwa nabii mkuu sana.
Kwe kugamba nti Yowaana Nti yali nabbi mukulu nnyo.
Sasa banamuuliza kama iko nabii, anakatala.
Ne bamubuuza wobanga oli nabbi, N'agaana n'agamba siri nabbi.
Kwa leo baone tu mutu no voilà anaanza kutabiri, anaanza kutabiri.
Ennaku zino balaba omuntu nga tandise okubaako bigambo by'ayogera.
Anapenda pita mahali popote, mimi ni nabii mkuu sana.
Ayagala ayite buli wamu yeetegeeze nze nabbi mukulu nnyo.
Mimi miko nabii, mimi nafika kanisa yabo bananiweka kule nyuma, antuka sitaingia tena pale.
N'agamba nze ndi nabbi mulamba naye bwe ntuuse mu kanisa ate ne banteeka eri emabega.
Hapana tenda vile.
Nedda nedda tolime nti kola bw'otyo.
Kuna batu ambayo balimutumikia Mungu
Abantu bangi abaweereza Katonda okusinga ggwe, okusinga ffe,
zaidi ya weye, zaidi ya shie, lakini bakabakia batulivu kumbele ya Bwana.
Naye baasigala nga bakaka mu maaso ga Katonda.
Bakabakia banyenyekevu kumbele ya Bwana.
Baasigala nga bakakana mu maaso ga Katonda.
Hapa USHUHUDA ya Yohane Mbatizaji
Wano obujulizi bwa Yokaana Omubatiza
inatufundisha kunyenyekeo kumbele ya Bwana.
butusomesa Okubeera abakaka mu maaso ga Katonda.
Hata kama Mungu anakutumikisha kwa hali moja ya juu sana,
Naye Katonda yaba nga akosezza okuyita waggulu nnyo,
hata kama unapata neema kuu sana,
oba ng'ofunye ekisa kikulu nnyo,
umurudishie Mungu utukufu yake.
Katonda muddize ekitiibwa.
Na kama unamtukuza Mungu kupitia neema na kufanyia,
Amen. Bw'onooyimusa Katonda okuyita mu kisa kye n'ebyakoledde,
Mungu naye atakuinua tena.
Ne Katonda naye agenda akusitula.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu ya Ufunguo,
Mu kitabo eky'Okubikkulirwa,
Apocalypse chapter 4,
mu kitabo eky'Okubikkulirwa 4,
ukasoma vile utakuta habari
bw'osoma ogenda tusanga
ya bale bazee 24 bazee
ey'abazeeyi ensula ya 24.
Le 24 vieillards.
Ensula ya 24.
Biblia inasema bako na banaita nini ile couronne,
Bayibuli egamba kona balina engule.
Bako na taji.
Balina engule.
Sasa wakati banamwabudu Mungu, Biblia inasema banakamata ile mataji zao,
Bwe bali nga basinza Katonda, Bayibuli egamba ne baggyako engule zaabwe,
banaitupa kumigulu ya Bwana,
ne bazisuula wansi wa Mukama waffe Yesu,
banaitupa kumigulu ya mwenye anaikala katika kiti cha enzi.
Oyo atudde ku ntebe ye waggulu.
Na sasa yeye naye anabarudishia, nabo banamutupia tena.
Naye n'abaddiza engule, Awo ne baweereza okumuweereza.
Haleluya!
Amen.
Wakati Mungu anakuinua,
Katonda bw'akusitula,
umrudishie sifa, na pale atakuinua zaidi, atakuinua tena zaidi.
mudiza ekitiibwa, agenda akusitula okusinga, Agenda akusitula okusinga.
Njo mfano Yohana anatupatia
Kyekwekulabirako Yesu Yokaana gwe yalina
ya kunyenyekeo.
Obukakamu.
Haleluya!
Amen.
Usijipandisha, hapana mpendo,
Tolinza ddoboozi nedda.
Hapana kudharau mwenzako kwa sababu we unapata chakula kila siku.
Tonyoma munno Ofuna ekyokulya buli lunaku.
Kwa sababu unauza plane, hapana.
Nti gwe oguze ebinene.
Jua kama gisi Mungu alikutendea, anaweza kutendea na mwingine.
Tegeera nti Katonda bw'akukoledde, Asobola okukolera n'omulala.
Kwa mnyenyekevu.
Kuba mukkakkamu.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa nyuma ya Yohane Mbatizaji kukatala kama yeye haiko nabii,
Naye emabega ga Yowaana Omubatiza okugaana nti kubanga ye teyali nabbi,
kukatala kama yeye haiko Kristo, anasema sasa enye iko, Anajishuhudia, anasema mimi miko sauti,
nti ye si ye Kristo, yayogera kikyali. N'agamba bw'ati, nze nze ndi ddoboozi,
miko sauti ya mtu ambayo iko analalamika katika jangwa.
ndi ddoboozi oy'omuntu oyo Oyo aleekaanira mu ddungu. Amen.
Mimi siko nabii, mimi siko Kristo, hapana, lakini miko tu sauti.
Nze siri nabbi, nze siri Kristo, nedda, Nze nja ddoboozi.
Ni kusema nini?
Kwe kugamba ki?
Yohane kupitia ushuhuda yake alikuwa anajiona saa vile chombo,
Yowaana okuyita mu bujulizi bwe yeerabanga ekikozesebwa,
alikuwa anajiona tu saa vile mtumishi.
Yeerabanga omuweereza.
Haleluya!
Amen.
Wewe ni chombo ya Bwana, wewe ni mtumishi wa Bwana.
Nti gwe oli kintu kya Katonda, Oli muweereza wa Katonda.
Hata kama leo Mungu anakuweka ministre,
Katonda akwaba nkuwadde ebukulu,
leo Mungu anakuweka mkurugenzi, gouverneur.
Okay, abeera manager.
Haleluya!
Amen.
Mungu anakuweka, anakuweka mkurugenzi.
Katonda akutadde awo, Akutaddewo nga manager.
Jua kama uko chombo ya Bwana,
Tegeera nti gwe oli kyuma kya Katonda.
kupitia ile kazi anakupatia, unapasha kuwa na ushuhuda mzuri na unapasha kumtendea kazi.
Okuyita mulimu gwakuwadde, oli meant okuba n'obujulizi obulungi, Oli meant okumukolera omulimu.
Ye anasema mimi ni sauti tu.
Agamba nze ndi ddoboozi.
Ni sauti ya nani?
Nze ndi ddoboozi lyani?
Ni ya mtu ambayo iko analalamika katika jangwa.
Oyo aleekaanira mu ddungu.
Ule mtu mwenye kulalamika katika jangwa ni Bwana Yesu.
Oyo aleekaanira mu ddungu Ye Mukama waffe Yesu.
Haleluya!
Amen.
Na jangwa ni nini?
Eddungu kyeki?
Jangwa ni moyo yako, jangwa ni maisha yako, jangwa ni kanisa la Mungu, jangwa ni ulimwengu
Eddungu gwe mwoyo gwo, eddungu bwe bulamu bwo, eddungu ye kanisa ya Katonda, eddungu yensi mwoli
ambayo Bwana Yesu
munda Yesu
iko analalamika
oyo Yesu mwabanga ali awo ali mu bwetaavu okuyita mu kyuma kye
kupitia chombo yake Yohane Mubatizaji.
Yowaana Omubatiza.
Haleluya!
Amen.
Yohane sasa alishapita.
Yowaana kati yagenda.
Siku ya leo wewe ndio chombo ya Bwana,
Olunaku lwaleero gwe ekyuma kya Katonda,
wewe ndio sauti la Bwana.
Gwe eddoboozi lye.
Unapasha kulalamika,
Oli meant okuba nga oleekaana,
unapasha kutangaza habari njema
oli meant okubeera n'ebikolwa ebirungi okuyita mu mpisa zo, okuyita mu bujulizi bwo, okuyita mu bikolwa byo,
kupitia tabia yako, kupitia ushuhuda yako, kupitia matendo zako, njuu uite batu ba mingi bamwaminie Yesu.
osobole oyita abantu bangi Bakkirize Yesu.
Yesu anasema mwendeni mali popote, mutangaze habari njema.
Yesu agamba bw'ati, mugende mu nsi yonna, Mubuulire amawulire amalungi.
Njuu ya nini?
Ku lwaki?
Batu bamwaminie.
Abantu bamukkirize.
Wewe ni chombo ya Bwana.
Gwe oli kyuma kya Katonda.
Juu ya nini unamwachia pasteri ye peke ile kazi
Lwaki olekera pasita omulimu ogwo agende akyalire abantu, agende abulire enjiri, naye nga naawe nga naawe oli mu kikozesebwa kya Katonda,
ya kwenda suivi, ya kwenda kuevangelize, na kumbi na wewe pia uko chombo ya Bwana, uko sauti ya mtu ambayo
olimu oli ddoboozi ly'oyo
iko analalamika katika jangwa.
Aleekaanira mu ddungu. Amen. Amen.
Yohane alikuwa analalamika, anasema mtengenezeni njia ya Bwana,
Yowaana ali aleekaana, agamba mutereze amakubo ga Katonda,
kwani alikuwa anatengeneza Bwana kuja, Na tunajua tuna ahadi kubwa sana ya kurudi upya ya Bwana Yesu.
kubanga Yesu ajja. Tumanyi nti tulina obujulizi bungi Okukoma kwa Mukama waffe Yesu.
Bwana Yesu atarudia kweli,
Yesu agenda komawo ddala, Ali ku mulyango.
iko kumurangu mpendwa. Tutengeneze hali yetu ya kuishi, tutengeneze ushuhuda yetu, tangaze habari njema
Okutereeza ebyo bye tuli, tutereeze obujulizi bwaffe, twogere tubeere n'ebigambo ebirungi olw'obwakabaka bw'omu ggulu,
ya ufalme ya mbingu, tembee sawasawa na neno la Mungu.
Tutambule ng'ebigambo bya Katonda ebigogera.
Siku atakuja ajue kutukamata.
Olunaku lwagenda okukomawo Ajja atukime.
Haleluya!
Amen.
Jiulize kwanza ndani mwako,
Weetegereze munda mu ggwe,
katika zamiri yako, Ushuhuda yako ni mzuri au ni mubaya?
Mu birowoozo byo. Obujulizi bwe bulungi oba bubi?
Yesu akirudia leo atakubeba au hapana?
Yesu bw'akomawo leero agenda akutwala oba nedda?
Kanisa la Mungu, tuoneshe kama kweli tuko kanisa la Mungu.
Ekkanisa ya Katonda, Tulage nti mazima tuli kanisa ya Katonda.
Tutembee katika kumwogopa Mungu.
Tutambule nga Yesu bw'ayagala tutambule.
Siku ya leo batu banaenda kutembea vile vile tu,
Abantu bangi ennaku zino batambula nga bwe baagala, naye Katonda
lakini Mungu anatuambia mbele atuzibu, mbele atugumu, anakuyaka kutuavertir.
Yesu atugamba nti ng'anaba nga tannaba kujja kutusalira musango kututwala.
Hata wakati ya Noa
Akaseera
aliweza kujulisha watu kwanza,
yasooka n'ajjukiza abantu nti nti enkuba bw'enaatonya,
kama mvua itanyesha, mwende mkaingia katika safina.
Mugende mu lyato lya Nuuwa.
Manyama ikasikia sauti ya Mungu,
Ebisolo byawulira eddoboozi lya Katonda, Ne biyingira mu lyato.
ikaingia katika safina. Lakini mtu mwenye Mungu anaumba akusikia sauti ya Mungu hapana,
Naye omuntu Katonda gwe yatonda teyawulira ddoboozi lya Katonda nedda,
akapotea katika mvua.
N'afa n'agenda n'amataba.
Bwana Yesu yuko anakuja.
Kubanga Yesu yali ajja.
Tutengeneze ushuhuda yetu.
Tutereeze amakubo gaffe.
Haleluya.
Amen.
Mungu atubariki.
Katonda atuwenye omukisa.
Tutaenda kuinamia uso,
Tugenda avuunamamu.
Utaenda kumwomba Mungu, Utamwambia Bwana unisaidie, Unisaidie Baba,
Ogenda asaba Katonda. Ogambe Katonda onyambe. Saba Katonda omugambe onyambe,
nitembee katika neno lako,
ntambule wansi mu kigambo kyo,
nipate ushuhuda mzuri.
Mbeere n'obujulizi obulungi.
Njuu wakati utakuja nisibakia kamwe, unichukue twende mbingu.
Akaseera bw'onajjira nga nesigala ku nsi, Nange ontwale ngende mu ggulu.
Omba kwa jina la Yesu.
Saba mu linnya lya Yesu.
Mungu Baba, tunashukuru jina lako.
Katonda olw'ekisa twebaza erinnya lyo.
Asante kwa asubuhi ya leo, kwani unatupenda, unapenda taifa lako.
Weebale akawungeezi k'olwaleero, Otwagadde n'oyagala abantu bo.
Njoo sababu gani unatutumia hii neno?
Waliwo ensonga lwaki osunyisa ekigambo kino.
Ujumbe ya leo Baba unatutumia
Ekigambo kyona ky'otuwadde
kwa kutujulisha namna gani tunapaswa kutengeneza maisha yetu.
Tulime twetereza obulamu bwaffe.
Mungu Baba, usamehe kila umoja wetu
Otambule ona buli omu ali wano.
Kwa matendo yetu ya mubaya, utusamehe, Utusaidie kupitia Roho Mtakatifu,
Ebikolwa byaffe ebibi otusaasire. Otusaasire okuyita mu Mwoyo Omutukuvu.
Tutembee katika njia yako, tupate na sisi ushuhuda mzuri,
Tutambule wansi mu makubo go, naffe tube n'obujulizi obulungi,
njuu tujue kuingia katika
tusobole okutegera okuyingira munda
ufalme yako,
okuyingira mu bwakabaka bwo,
tupate mwisho mzuri Baba.
Tufune enkomerero ennungi.
Mungu utusaidie kwa jina la Yesu.
Katonda otuyambe Mu linnya lya Yesu.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu atubariki.
Katonda atuwenye omukisa.